Lakini kwenye timu ya wanawake ukija, hatuna yale mashindano ya klabu bingwa ya wanawake yamejikita zaidi kwenye vilabu, ambao vilabu vinakuwaga na mipango yao. Lakini kwenye timu ya taifa maana yake WAFCON ndio shindano kubwa kwa upande wa wanawake. So ukipata mwalimu ambaye ana experience na hilo shindano, ni rahisi kwako wewe kwenda kufanya vizuri, na mwisho wa siku ukifanya vizuri inakuwa ni heshima sasa kwenye taifa lako. Kwa hiyo mimi nafikiri tunahitaji kupata mwalimu mwingine kwenye timu ya taifa ya wanawake ambaye either atakuwa yeye awe kocha mkuu, asaidie, akiwezekana asaidie na huyo Bakari Shime, sio mbaya. Lakini kumtoa pia Bakari Shime kwenye hiyo timu ya wanawake ya senior team sio dhambi, kwa sababu ameshafanya mambo makubwa, tunaheshimu uwezo wake.
Sio dhambi. Ameshafanya makubwa.
Lakini kuna wakati unaona kabisa kwamba hapa sasa uwezo wake umefika mwisho. Yaani kwa mfano unafundisha mpira, timu inaposesi mpira, halafu eti kwa sababu tunacheza dhidi ya Ghana unaanza kucheza direct football. Yaani maanake wewe pia kwenye aina yako ya ufundishaji hujiamini kama una uwezo wa kutoboa dhidi ya huyo mpinzani ambaye unacheza naye. Sasa tunaonekana kama tunabahatisha kitu ambacho hakitakiwi kuwepo. Yaani tunatakiwa tuende kwa mashindano tukiwa tuko kwa ajili ya kwenda kushindana. Lakini kingine, ukiacha eneo la benchi la ufundi kwenye mabadiliko, maandalizi ambayo tunayafanya, tunafanya maandalizi mazuri sana kwenye mechi za kirafiki kuliko kwenye mechi za kimashindano, especially hizi tournament ambazo mnatakia zinaenda kuchezwa kwenye eneo moja.
Mpaka sasa unajua kimya huku kwa wanaume huku tutakuja na penyewe.
Mara nyingi tunafeli. Yaani tunafeli sana kwenye hicho kitu. Kwa hiyo mnakuta mnavyoenda kushiriki kwenye hizi mechi za kirafiki, si tuko hapa hapa nyumbani, tunafanya maandalizi superb. Ndio maana tukienda kucheza mechi yoyote hata za kuqualify tunacheza vizuri sana. Tunashinda mechi za kirafiki, tunashinda kwa sababu 99% ya maandalizi tunafanya tukiwa hapa nyumbani. Tukitoka kwenda kwenye tournament ambazo inabidi tukiweke kambi sehemu ndio mechi zichezwe kwenye eneo husika. Sasa tunavurugiwa, sisi ni kuchanganyikiwa. Kwa mwisho wa siku sasa tunakujikuta tunafanya tu mambo alimradi yanaenda yanaenda mpaka muda wa mashindano unafika, hamna cha maana mlichokifanya. Mkienda kwenye mashindano mnapoteza, mnarudi nyumbani mnasema tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Tuna kauli tunako sisi kanatupoteza sana kwamba tunajifunza. Mpira wa Tanzania kwa level uliofika kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume, yani sasa hivi hatutaki kujifunza, tunatakiwa tukashindane.
Tunatakiwa tukashindane.
Hasa hii kauli ya kusema tunajifunza tunajifunza sio kauli bora, na ndio maana leo tumetoka kwenye mashindano ya AFCON tumepata alama moja, tunasema tunajifunza bado tumepata alama moja, awamu iliyopita tukupata hata alama moja. Hapana.
Tumalize huko huko kwenye WAFCON eh? Umeondoka na nini Alex Ngereza? Sisi kama taifa tunapaswa kuondoka na nini kwenye WAFCON baada ya kuondoka na alama moja tu?
Kwanza tumefanya sana tunafanya maandalizi hafifu kuelekea kwenye mashindano haya ya WAFCON. Tulifanya maandalizi hafifu kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kwamba hatukuwa na proper preparation ambayo inatuandaa kwa ajili ya kwenda kushindana kwenye mashindano yenyewe, na ndio maana tumefanya vibaya. Cha pili, kuto kujiamini kwa benchi la ufundi ni kitu kingine ambacho nimejifunza kwamba unavyoenda kwenye mashindano unatakiwa kwenda na benchi la ufundi ambalo linajiamini kwa kiasi kikubwa kwenye kazi ambayo wanaifanya. Lakini kwetu inaonekana kama benchi la ufundi halijiamini ipasavyo, na ndio maana unaona timu inabadilika badilika kwenye aina ya uchezaji. Yaani namna ambavyo wanacheza kwenye aina ya uchezaji ambao walitumia kwenye mechi za kuqualify na mechi za kirafiki ni tofauti na aina ya uchezaji ambao wameenda kuutumia kwenye mechi za kimashindano kwenye tournament yenyewe. Mechi pekee ambayo tumecheza aina ya mpira ambao tulikuwa tunaucheza nyuma ilikuwa ni mechi dhidi ya South Africa. Labda kwa sababu pia South Africa tumewahi kukutana nao kwenye siku za hivi karibuni, pengine hiyo imechangia tukacheza aina yetu ya mpira, na ndio maana tulionekana kucheza vizuri hasa kwa dakika, hasa kwenye kipindi cha kwanza tulicheza vizuri sana.
Cha kwanza by the way, yeah.
Lakini dhidi ya Mali, dhidi ya Ghana tulikuja kucheza aina ya mpira ambao hatukuwahi kuucheza kwenye timu ya wanawake kwa zaidi ya miaka 5 sasa.
Na shida sio kwamba tu hatukuwahi kucheza, haufiti profile ya watu waliokuwa, kwa sababu ukiweka cross afu over, of course anaruka, na hata mechi ya South Africa alifunga kwa mpira wa kichwa eh?
Haufiti profile ya wachezaji ambao wapo.
Lakini
Ni bahati yani, ni vitu ambavyo vinatokea mara moja moja. Ndio maana sometimes watu wanasema jikite kwenye falsafa yako bila kujali kwamba unacheza na watu wenye kimo cha aina gani, kimo kipi au watu wenye uwezo kiasi gani. Lakini cha tatu ni tunasema kisaikolojia wachezaji wetu bado hatujapata makocha wa kuwaandaa vizuri. Unajua kuna vitu wachezaji wetu wakati mwingine wanafanya afu unajiuliza alikuwa anawaza nini? Angalia mechi dhidi ya Ghana. Kuna bao moja tulifunga mpaka unasema Hii imekuwaje? Umeelewe? Namna ambavyo watu wanafanya zile touch, anavyopiga pasi. Yaani unaona kwa sababu mchezaji hajiamini kwenye kile ambacho anakifanya. Sasa hivi ni hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zinahitaji pia wataalamu wa saikolojia tuweze kuwa nao kwenye timu zetu za taifa.
Sasa Alex, hizo sio changamoto ndogo. Kama zinaonekana mara mbili mara tatu. Kwa mfano, kuna mabao karibu mawili yanafanana. Mpira ndani pale, yani pale pale ndani ya sita. Second ball anakwenda kuini mpinzani, anafunga akiwa hajabugdhiwa mara mbili. Hiyo haiwezi kuwa changamoto ndogo ndogo, Alex.
Sasa hizo sasa ni changamoto, lakini sasa unaweza una include kwenye changamoto ndogo ndogo kwa sababu hatuko serious kuirekebisha. Na ndio maana yani unaona kwenye benchi letu la ufundi, of course sijui mwalimu wa saikolojia ni nani, wala sikuwahi kumtajia, lakini kwa wenzetu kuna kabisa, kuna timu ya daktari, kuna timu ya psychology, kuna timu sijui ya nini, kuna timu sijui ya nini, kila kitu.
Sisi tunajua kocha mkuu wakati mwingine ndo anaact kama
Sasa tunatakiwa kuwa na hao wataalamu kwa sababu tuna wachezaji kweli wenye experience ambao wameshacheza mashindano mengi makubwa, lakini kuna sasa hii tournament tunaiendeaje?
Lakini walimu wanapigaga msasa wa
Unamwandaje mchezaji?